Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni, na hii bwana inamuhusu Ibra ambaye ni kijana kutoka pale Konde Music Worldwide, lakini pia vile vile inamuhusu kwa asilimia kubwa Harmonize kidogo na Kajala ambaye ndiye main point katika video hii ambayo leo tunataka tuijadili. Kitu ambacho kimehappen kwanza kabisa siku hii ya leo ni kwamba Kajala bwana kupitia kurasa wake wa Instagram ameweka posti kupitia Insta story yake, ambapo posti hiyo watu wengi sana imetuacha dilema, yani imetuacha njia panda, tumeshindwa kuelewa Kajala hapa alikuwa ana focus au anataka kutuma ujumbe gani au alikuwa na nini hasa ambacho anataka kukizungumza, kwa sababu ukipita katika page yake ya Insta story kule Instagram ni kwamba ameweka posti ambayo ameandika pale yametimia, alafu kama vile kuna emoji ya ile sad emoji, yani emoji ambayo inaonyesha kwamba mtu yuko na anajisikia huzuni. Sasa watu bwana huku mitandaoni wakawa wameshaanza kuspeculate kwamba jambo limeshatokea kati yake na Harmonize, mambo yameshakuwa magumu bwana, mambo yamekuwa ni chembwele. Yeye na Harmonize kumekuwa kukaliki. Sasa watu wakawa wameshaanza kufikiria hivyo kwamba hey, bwana Harmonize kishamtibua Kajala, ndio maana ameandika hivi ametimia. Lakini kwa watu wengine wamehisi kama vile kuna ngoma ambayo Harmonize anataka kuja nayo inaitwa Yametimia, kwa sababu hata ngoma mbili zilizotoka hivi karibuni ni ngoma ambazo zilikuwa zinaonyesha kabisa walianzisha na ile kiki ya kwamba kama vile wameachana, and then baadaye wakaja wakaachia ngoma ambayo imekuwa very successful. Sasa huku mitandaoni bwana, watu wameanza kujiuliza kwamba nini kimetokea kwa Kajala. Hata Abi Kubanga pamoja kati ya mashabiki wakubwa kabisa wa Harmonize ameandika kwamba bwana, jamani, kuna kaujumbe hapa kutoka kwa meneja, maana wote hatujui yametimia kitu gani. Bwana, hiyo ni moja kati ya maswali, yani maswali kabisa ambayo management au mashabiki wamekuwa wakijiuliza kutokana na ujumbe wa Kajala ule wa yametimia katika Insta story yake. Na pia vile vile kuna mtu mwingine hapa naye pia amepost hapa akaandika kwamba kuna nini tena, ameuliza hivyo. Lakini kuna page nyingine hapa pia wameandika kwamba bwana, kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa mpenzi na meneja wa star wa muziki hapa Tanzania Harmonize, tunamzungumzia Kajala, ameweka ujumbe ulioleta maswali kwa mashabiki. Ameandika tu kwamba yametimia. Mnahisi kwamba ni kitu gani ambacho Kajala alikuwa na refer? Kuna jamaa hapa anaitwa Travel Cox ameandika kwamba sasa yametimia, alafu yeye sisi tuanze kufikiria nini? Hebu msituchoshe bwana. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kimyane Dev 21 amesema kwamba huo ni wimbo mpya unaitwa Yametimia. Mshasahau kama kila Ijumaa ni wimbo mpya, huyu jamaa alisema. Yeah, of course. Bwana, watu wameshaanza kujua kwamba bwana, inaonekana kama vile Harmonize anataka kuachia ngoma mpya, kwa sababu kila Ijumaa huyu jamaa huaga na tendency ya kuachia ngoma mpya. Lakini ukiachana na hiyo, pia vile vile kuna mtu hapa anaitwa Mark Vani 30 anasema kwamba bwana, hiyo ni Leave Me Alone Part 2 wanakuja nayo hawa, hiyo ni nyimbo. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Fatuma Msafi anasema kwamba bwana, kiukweli kwamba limebeba mimba au nini? Mambo hayo. Watu wameshaanza kuhisi kwamba yametimia. Hii itakuwa moja kwa moja inaonekana kama vile Kajala atakuwa amebeba ujauzito, ndio maana ameandika kwamba yametimia. Labda ni kitu ambacho amekuwa wakikitafuta kwa muda mrefu, and then wamekuwa wakipata tabu sana, au walikuwa wanajitahidi sana kutafuta mtoto. Sasa yametimia, it means kwamba amepata ujauzito. So hiyo ni moja kati ya tafsiri ya ujumbe wa Kajala. Kajala maana yake ameweka tu hiyo, ameidondosha hiyo, alafu hajazungumza, hajaweka explanation kwamba nini hasa anakizungumzia. Kwa hiyo kuna watu wamehisi kama vile wamegombana na Harmonize. Kuna watu ambao yani nikiwa tunamaanisha kwamba kama wamegombana na Harmonize, kwa sababu ni watu wengi sana walikuwa wanapiga vita mahusiano ya Kajala na Harmonize. Sasa watu wengi sana walikuwa wanawatabilia mabaya. Sasa Kajala hatimaye baada ya kugombana na Harmonize ndo akaandika hivyo yametimia. Au watu wengine wanadai kwamba hii inaonekana kama vile ni track nyingine inatoka kutoka kwa Harmonize, ukizingatia kwamba hii hapa ni Ijumaa na ameweka hii posti jana usiku kwamba yametimia. Watu wakawa wameshajua kwamba hii inaweza ikawa ni title ya ngoma mpya kutoka kwa Harmonize ambayo itakuwa inakwenda kwa jina hilo la Yametimia. Lakini pia vile vile watu wengine bwana wanadai kwamba hii inaonekana kwamba kuna uwezekano ikawa kwamba hii Yametimia Ni kitu ambacho wamekuwa wakikipigania au wakikipambania kwa muda mrefu sana kwamba walikuwa wanahitaji mtoto, na watu wengi sana walikuwa wanapiga sana kelele kwamba bwana Harmonize na Kajala bwana wapate mtoto mwingine, Paula apate mdogo wake na vitu vingine kama hivyo. Sasa Harmonize, hivi kitendo cha Kajala kuandika yametimia, kuna uwezekano kwamba ikawa ndio tayari sasa yale mambo ambayo walikuwa wanahangaikia yametimia, sasa mtoto au mimba imepatikana. Kwa hiyo watu wameshaanza kuspeculate kwamba kuna uwezekano kwamba Kajala ameshabeba mimba. Jabi Dax anasema kwamba bwana anayoyasema Mwijaku kuhusu Paula ndio yametimia nini? Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Mendes Junior TZ amesema kwamba bwana hilo litakuwa ni jina la wimbo mpya. Kwa mtu mwingine amesema kwamba hapo tayari mzungu ndani, wakiwa wanamaanisha kwamba tayari mimba imeshapatikana. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana huyu inavyoonekana huyu ni Dula halisi, anasema kwamba inavyoonekana shemeji yetu Kajala sasa hivi ni mjamzito. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba hiyo ni nyimbo mpya jamani, msijichanganye. Kuna mtu mwingine hapa amedai, huyu hapa anaitwa Onesmo Mulundo O, anasema kwamba hiyo ni mimba moja kwa moja, hakuna ubishi. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana washaona penzi limeanza kupoa mtandaoni, nao wanaanza kiki mpya kulibusti. Okay? Kuna mtu hapa anasema kwamba huyu hapa amecheka sana, haha, huyu mama kamfanya Makonde kudaiwa kila kona ili amridhishe yeye. Huyu anaitwa Hassan Masude 00. Okay, kuna jamaa hapa anaitwa, kuna binti hapa anaitwa Lilian Martin anasema kwamba bwana watajua wenyewe, sisi hatuhusu. Joshi 1 TZ amesema kwamba kiukweli yaendelee tu kutimia, pumbavu kabisa, ameandika hivyo. So hayo ni maoni. Kuna watu wanahisi kama vile Kajala ana mimba. Wengi sana hapa nikicheki hapa kuna mtu hapa ameandika kama hapa anaitwa Landi ya Rio anasema kwamba hicho ni kibendi. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Andri Waire Kadenge anasema kwamba hiyo ni mimba hiyo. Kuna mtu mwingine anasema hicho ni kibendi cha hamu, huyu anaitwa H Kiwelu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mr Uroki anasema kwamba huyu mama atakuwa ana mimba, yani wakiwa wanadai kwamba Kajala atakuwa ana mimba. Kwa hiyo hii yametimia hii, inawezekana ikawa inaonyesha kwamba Kajala kweli ana ujauzito wa Harmonize. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Unahisi kwamba hii inaweza ikawa ni moja kati ya story ambazo zitatrend sana iwapo kama Kajala na Harmonize wakipata mtoto wa pamoja, ukizingatia kwamba wawili hawa wanapendana na wamepitia mambo mengi sana mazito, na pia vile vile hata mashabiki wa Konde Gang wanawapenda sana hawa wawili wakiwa pamoja. Kwa hiyo wakipata mtoto wa pamoja itakuwa ni moja kati ya vitu vikubwa sana, na nadhani itaimarisha zaidi upendo wao hawa wawili, kwa sababu ni watu ambao tunaona kwamba wamepitia ups and downs nyingi sana katika mahusiano yao, na mpaka sasa hivi wako pamoja wakiwa wanapendana kweli kweli. Na hata hivyo ukizingatia pia Kajala ameingia mpaka katika business za Harmonize, sasa hivi amekuwa ni meneja wake. So ukiwa kama mdau unahisi kwamba hili neno la yametimia ni kweli ni wimbo kiki au ni kwamba wameachana, au ni kweli kwamba Kajala ni mjamzito? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, toka tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.